Hakuna shehe, labda watu wa dini nyingine wanajiita mitume, kwa sababu sisi mtume wetu wa mwisho ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama anavyosema katika Qur'an 33:40, anasema makana Muhammadun aba ahad min rijalikum walakina rasulullah wa hatama nabiyyin. Hakuna Muislamu anayetegemea kutakuwa na mtume baada ya Muhammad. Hao wengine ni mitume kwa sababu ya malengo yao wenyewe. Wanajiita mitume kwa sababu ya malengo yao wenyewe. Mwenyezi Mungu hawezi kutuletea mitume wa makabila aliyekuwa sasa. Mitume walikuwa aina mbili tu, wametoka Mashariki ya Kati, Waarabu na Wayahudi. Na mwisho wa mtume kulisha kwa Mtume Muhammad. Kwa hiyo Allah hawezi kutuletea hata mtume Muha, mtume Mchaga, mtume Mnyakyusa, mtume Mfipa. Haiwezekani, kwa sababu akiwepo mtume Mfipa, maana yake Mungu itabidi aongee Kifipa ili ampe lugha yule aweze kutuelewa sisi. Sasa ikifika Mungu tena anaongea Kifipa itakuwa ni mtihani. Au Mungu anaongea Kiha itakuwa ni mtihani. Kwa hiyo mtume wetu wa mwisho ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Okay, sawa.
Naam.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwa upande wenu kwenye dini yenu, yani hakuna mtume ambaye ataibuka,
Akiibuka huyo kwanza, huyo atakayeibuka akasema mimi ni mtume, atakuwa na mambo mawili. Kama hajalogwa basi chizi. Kwa sababu atakuwa hajaisoma Qur'an. Mtume wetu wa mwisho ni Bwana Mtume Muhammad. Kwa sababu unaposema utume unaendelea, maana yake mtume hajamaliza kazi. Sasa hii inakuwa haina maana. Mtume wetu wa mwisho ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna wengine wapo katika majumba mengine ya ibada, kuna watu wanaitikadi kuna mitume wao au ni mitume wao, lakini mitume yao sio wametumwa na Mungu. Wametumana wao kwa wao. Wametumana wao kwa wao. Na kanuni ya mtume maana yake Mungu aongee na Jibril, Jibril aende kwa mtume, mtume aje kwetu. Yaani Mungu anaongea na Jibril, anaambia nenda kwa Bwana Mtume Muhammad, mwambie kwamba Muislamu na Mkristo wanatakiwa wakae kwa wema. Na yule mtume anakwenda analifikisha vile vile. Sasa ikionekana wakati huu kwamba kuna mtume, maana yake kuna Jibril bado anashuka kwa Wanyakyusa, anashuka kwa Waha, na huo ni uongo. Na ndio maana tunasema wama Muhammad ila rasul kad halakt min qabli rusul. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na yeye ni mtume wa Allah na ni mwisho wa manabii. Qur'an 33:40 inasema Muhammad ni mtume wa mwisho. Na Muhammad amekuja kuthibitisha mitume waliopita, kina Yesu, kina Musa, na manabii wengine. Muhammad hakuja kuwapinga manabii. Muhammad kaja kuwathibitisha, kwa sababu Yesu na Muhammad ni mtu na ndugu yake. Yesu na Muhammad ni mitume wa Allah. Yesu amepata ufunuo kutoka kwa Allah, Muhammad kapata ufunuo katika kwa Allah. Hawa manabii wa sasa hawana ufunuo, hawana lolote. Haiwezekani awepo mtume sasa hivi ana gari za milioni 610 wakati kuna maskini katika nyumba yake ya ibada. Mpango hii kwa Allah hakuna. Na Allah mwenyewe bwana huu mpango hajauleta. Na Yesu mwenyewe anasema katika Mathayo 15:9, anasema heri maskini maana ufalme wa Mungu ni wao. Kwa hiyo maskini ndio wameahidiwa ufalme, sio matajiri.
sio matajiri.
Mathayo 19:23, wanafunzi wa Yesu walikwenda wakamuuliza Yesu, akasema ni nani basi tajiri anaweza kuingia katika ufalme wa Mungu? Yesu akasema ni vyepesi ngamia kupenya katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo sisi tunafuata maneno ya mitume akiwemo Yesu, akiwemo Muhammad, kwamba maskini wana nafasi kubwa kuingia katika ufalme wa Mungu kuliko matajiri.
Watu wanasema maskini ni ngumu kwa sababu wanakufuru sana kulingana na hali yake ngumu.
Tena utakuta hao mitume anawadharau hata maskini. Anasema umaskini mmejitakia. Si ndio? Yaani anamuona Mungu yeye mjomba wake kampa taarifa. Unaona bwana? Alafu ukiangalia mtume huyu, ukimwangalia mtume huyu, hata yale matendo anayoyafanya kwenye dini hayapo. Hayapo kabisa.
Huyu anayejiita
Huyu anayejiita mtume hayapo kabisa. Hayapo. Kwa sababu miujiza yote walikuwa wakiyafanya manabii ilikuwa ikitokana na Allah. Allah anamuagiza. Na ndio Yesu akasema katika Mathayo 24:24, akasema watatokea manabii wa uongo na makristo wa uongo, watafanya ishara kubwa na maajabu, wapate kupoteza yumkini hata walio wateule wa Mungu. Yaani watafanya miujiza, watafanya ishara kubwa na maajabu, Haya ni maneno ya Nabii Isa alayhi salam. Watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo. Kwa hiyo sisi kwa maneno haya tunaamini nabii yoyote atakayekuja baada ya Muhammad, huyo sio nabii wa kweli, nabii wa uongo.
Sawa. Ya Pasaka kwa upande wa Wakristo.
Naam.
Kuna prophet anaitwa Prophet IPM, ni prophet ambaye anaendesha huduma yake ama anafanya huduma yake pale Salasala, Mbuyuni, Dar es Salaam, Tanzania.
Naam.
Nadhani wewe unamfuatilia Prophet IPM. Muda mwingi ana siku maalum za kufanya ibada za kafara.
Naam.
Huu unamuonaje Prophet IPM?
Kwanza hiyo kusema prophet IPM, kwanza huyu ni muongo. Ukisema prophet ni uongo, kwa sababu hawa wote wamekuja kwa kutumia neno. Ndio si nimekupa aya hapa kwamba atatokea manabii wa uongo, ndio huyo mmoja wapo uliyemtaja anaingia hapo. Umenielewa? Anaingia hapo kwa sababu sisi tunafuata maneno ya Yesu. Na huyo profeti huyo wa IPM huyo si Muislamu, ni Mkristo. Yesu kasema watatokea Makristo wa uongo.
Alikuwa Muislamu, ameenda kwenye Ukristo.
Huyo hakuwa Muislamu, kwa sababu Muislamu hawezi kuacha Uislamu akawa Mkristo. Haiwezekani, kwa sababu hajasoma dini.
Alitoka kwenu huko.
Nasema hajasoma dini. Hajasoma dini. Angesoma dini, kilichompeleka huku ni njaa. Unajua ukiwa na njaa, ukiitoa katika tumbo ukiwa kichwani, akili zinabadilika. Unaona eh? Kwa hiyo wewe utataka ujifanye mjanja ili ile njaa yako ile uipeleke katika msimamo wa njaa zako.
Ina maana kwamba njaa yake ya tumboni aliipeleka kichwani.
Kichwani, kamvuruga akili. Na ndio maana akajiita nabii.
Ni prophet.
Ndio hiyo hiyo prophet maana yake ni nabii. Sasa hakuna nabii zaidi ya Yesu na nabii Muhammad. Ukisema wewe ni nabii maana yake unamdharau Yesu. Na katika mitume 12 wa Yesu, Yesu alikuwa na mitume 12. Huyo prophet unamsema hayumo. Katika mitume 12 wa Yesu, huyo unamsema hayumo. Yesu alikuwa na maana, ukisoma wale mitume 15 na mitume wa Yesu ni hawa, akawataja Mathayo, sijui nani wa Zebedayo, sijui nani, akawataja 12 wale. Huyo nabii uliyemtaja hayumo. Yumo huyo?
Umejuaje shehe wetu Mazinge? Umejuaje?
Si maandiko yanasema hayumo? Hayumo. Kama angetajwa ningesema labda yule alikufa akafufuka ndio huyo. Lakini sasa hayumo. Siku Yesu atasema, siku Yesu akifufuka akasema na wataka wale manabii wangu 12 niliowataja katika Biblia, huyo nabii uliyemtaja atakuwemo? Atakuwemo.
Yawezekana ni mteule mpya.
Kateuliwa na nani wakati Yesu kishaondoka? Aliyemteua nani? Kwa sababu wale wengine wameteuliwa Yesu. Haiwezekani anakufa Yesu afu wakati mnaendelea. Haiwezekani mpango huo kwamba ametumwa Yesu aje kukuokoa wewe mwenye matatizo, alafu yeye anakufa. Atakuokoaje wewe wakati amekufa? Anatakiwa awe hai aje kuokoe wewe. Sasa wewe unakuja kukuokoa kafa, haya anakuokoaje sasa? Sijui mwandishi wa habari unanielewa au Kiswahili nirudishe kidogo elimu yangu.
Nakuelewa, nakuelewa, nakuelewa. Nakuelewa, nakuelewa.
Nirudishe kidogo elimu yangu.
Nakuelewa.
Yaani maana yake hivi, watu wamezama Ziwa Victoria. Sawa eh? Ziwa Victoria watu wamekufa mle. Wanaagizwa watu jeshi la uokoaji. Mama Samia anatuma jeshi la uokoaji mpaka Ziwa Victoria pale. Alafu anafika wale waokoaji na wao wanakufa. Haya, wale waliokufa wataokolewa na nani kutoka Ziwa Victoria?
Hawataokolewa.
Kwa sababu aliyeituma kuwaokoa akafanyeje? Amekufa. Sasa muokoaji anatakiwa awe hai aje awaokoe waliyekufa. Na maana gani? Inabidi Yesu aje hai, alete neno la Mungu kuwaokoa hao waliyekufa kiimani. Mungu kasema wasizini, wamekuja wamezini. Yesu anaambiwa mmesikia kwa Musa imenenwa usizini, mimi nawaambieni kila mtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kufanyeje? Ukisikia maneno haya unaacha kuzini. Kwa hiyo ukifa utakuwa umeokolewa, uendi motoni, utakwenda katika janna.
Sawa. Tumalizie hiyo ya IPM kwenye ibada za kuchinja kafara. Mbuzi wanaenda pale wanachinjwa. Yaani kwa mfano wewe au mtu mwingine kama hivyo tunavyoona akiwa na shida anabeba mbuzi ama ananunua mbuzi anaenda pale mbuzi anachinjwa, unaanza kunena maneno yako, kafara hizo.
Kwanza Wakristo hajaambiwa kuchinja.
Sema wakienda kule wanaua mbuzi. Wanaua mbuzi. Ndio dunia nzima ikaweka sheria. Mtu yoyote atakayechinja kinyume cha Muislamu anakwenda jela. Kwa sababu huyo IPM hana dua. Hana dua. Yesu hajafundisha dua ya kuchinja, isipokuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wana dua yake. Unamchukua mbuzi au mnyama unachinja, kama vile Waislamu tumemaliza Idi hii ya fitri, kuna Idi inakuja, Idi udhuhia, Idi ya kuchinja, tunakwenda Maka tunachinja. Na Mtume akatuelekeza unamlaza vipi kiumbe, unataja maneno gani, unamchinja. Na wanadamu wote duniani mpaka Wakristo wa Dar es Salaam wapi wote, unaona hizi mbuzi, ng'ombe, nini katika mabucha, mpaka huyo mtume wako huyo uliyemtaja, mtume nani huyo? Huyo mtume uliyemtaja anaitwa nani huyo?
IPM.
IPM anaenda kwenye bucha kununua mbuzi waliochinjwa na Waislamu, kwa sababu permit ya kuchinja imeletwa na mtume kwa ajili ya Allah. Mungu anamuelekeza namna ya kuchinja. Unajua maana kwa nini unatakiwa umchinje mnyama kwa dua? Kwa sababu Mungu ameharamisha kumtoa roho kiumbe wake, na ukitaka kumtoa roho kiumbe wake lazima uwe na dua maalum. Ndio maana Waislamu wanamchukua mbuzi, wanamlaza kibla, utasikia anasema bismillahirrahmanirrahim, Allahu akbar, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Allahu akbar, Mungu mkubwa, anamchinja. Yaani anachukua ridhaa kutoka kwa yule aliyemuumba. Sasa huyo IPM wako huyo, huyo IPM wako huyo uliyemtaja huyo, apate ridhaa kutoka kokote huyo, apate ridhaa. Kwa hiyo kule ni kwenda kuwacheza shere tu Waislamu, kwenda kuwacheza shere wa Kristo. Na kama huyo IPM unayemtaja angesikia maneno ya Yesu, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, huyo asingechinja, kwa sababu hakuna andiko kwenye Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho Yesu aliwahi kuchinja.
Ina maana kwamba anafanya ibada za kuchinja bila kujua maandiko.
Ndiyo maana yake, kwa sababu wao wanamfuata Yesu. Hakuna andiko Yesu kafundisha Wakristo wachinje kwa dua fulani, hakuna.
Lakini kuna watu
Na Yesu hajawahi kuchinja, hajawahi katika maisha yake, hajawahi kuchinja. Wewe unachinjaje wakati mwalimu hajafundisha? Mwalimu hajafundisha. Yesu ndo ni mwalimu wa Wakristo wote duniani. Yesu hajafundisha kuchinja. Wewe unachinjaje? Yaani wewe unakuwa mjanja zaidi ya mwalimu. Wewe unakuwaje mjanja kuliko mwalimu? Siku ya Kiyama Yesu akiulizwa, Yesu analetwa huyo nabii, analetwa huyo nabii, nabii gani uliyemtaja?
IPM.
APM, ambia Yesu njoo hapa. Kuna mfuasi wako kachinja hapa. Yesu atasema muulize mwenyewe, mimi sijamfundisha wewe kuchinja, huyo kanyonga, malizana naye wewe. Wewe unasemaje?
Allahu Akbar.
Allah, malizana naye kwa sababu mimi sijamfundisha kuchinja.
Kwa hiyo IPM ananyonga au anachinja?
Ananyonga. Ananyonga. IPM ananyonga. IPM ananyonga. Hakuna andiko Yesu amesema Wakristo wachinje hasa mitume na manabii. Hakuna andiko hilo. Biblia nzima.
Labda ukibahatika kukutana uso kwa uso na Prophet IPM, utamwambia neno gani kuhusu ibada zake za kuchinja?
Nitamwambia utakwenda motoni kwa sababu Yesu hajafundisha. Kwa hiyo kabla hujafa jirekebishe.
Okay. Sawa.